Kama kuna kitu ambacho mastaa wa huko Marekani wanakuwa hawakipendi zaidi ni pale ambapo wanakuwa wamefunga ndoa alafu baadaye itokee yale maswala ya kutaka talaka na nini. Bwana, ili jambo huwa linawakata sana kwa sababu huwa linahakikisha linatakatisha mali zao kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii imemtokea mtayarishaji nguli kabisa wa muziki duniani, namzungumzia Dr. Dre, ambapo hapa karibuni kulikuwa na sintofahamu yeye na mke wake Nicole ambaye alikuwa akidai talaka kwa muda mrefu sana, na kwa mujibu wa TMZ, Dr. Dre tayari kesi yake imemalizika na mahakama imemtaka Dr. Dre kumlipa zaidi ya bilioni 233 mpenzi wake huyo Nicole za Kitanzania. Yani ukiziconvert ni sawa na zaidi ya bilioni 230 ambazo anatakiwa Dr. Dre kumlipa kwa ajili ya gharama za kuvunjika kwa ndoa hii, ikiwa ni kugawana mali. Na hapo awali huyu Nicole bana alikuwa anataka agawane nusu kwa nusu mali zote ambazo akonazo Dr. Dre, lakini mahakama baadaye katika kuchekesha chekecha wakaona bana, mbona kama unataka vitu vingi sana. Kwa hiyo wakakata hilo shauri ambalo alikuwa amelitaka Nicole, na baadaye wamekuja kumpa hii hapa ambayo anatakiwa kulipwa shilingi bilioni 230 za Kitanzania, ambayo kiukweli ni pesa nyingi sana ambazo anatakiwa kulipwa huyu. Lakini pia utaratibu ambao amepewa Dr. Dre wa kulipa hizi pesa ni kulipa pesa nusu ya hii 230, alafu pesa nyingine ambazo anaweza akazilipa ni ndani ya mwaka mmoja, yani asivuke ndani ya mwaka mmoja ambao tangu mahakama imetoa uamuzi huu. I say itakuwa hatari sana. Hii ni hatari sana bwana. Na lakini mbali na hiyo ni kwamba tumezoea pale ambapo mtu anashinda kesi mara nyingi huwa pia gharama anarudishiwa gharama zake, lakini kwa hii Nicole atatakiwa yeye kulipa mwenyewe gharama zake za kuendesha kesi zote ambazo alikuwa amezifungua. Lakini pia naye ana mzigo mrefu kwa sababu inatajwa kuwa ni pesa nyingi sana ambazo anatakiwa kuzilipa, ni yani mabilioni ya pesa ambayo anatakiwa kulipa kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa kutaka talaka kutoka kwa mume wake Dr. Dre. Bwana, hebu drop your comment na uniambie kama itatokea wewe unaachana na mpenzi wako ama mke wako, ni kitu gani ambacho unadhani labda mtagawana, kwa sababu kama wanagawana mabilioni ya pesa haya, wewe unayo, inakuwaje? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni moja tu, TZ Trends Media.